Anaitwa Mungu Jiwe na anafanyiwa ibada, analishwa pia. Huyu Mungu anakula chakula chake kikubwa ni pombe na maziwa.
Tumuonyeshe ni yupi, ni huyu wa chini au huyu wa juu?
Ni huyu unayemuona.
Ah, sawa sawa.
Unaweza ukamuona kadogo, lakini ni Mungu wa watu huyu. Mungu wa watu, na watu wanamfanyia ibada, na watoto pia anaenda kusajiliwa hapa. Mtoto anapozaliwa akiwa mdogo kabisa anapelekwa kwa huyu Mungu, anaambiwa pokea mtoto. Hapa kuna mababu, hata kama babu yako alikufa miaka ngapi, babu yako yuko hapo, huyu anayeabudu Mungu jiwe.
Kwa hiyo hapa babu wa zamani huko mpaka sasa hivi huyu ndo amembeba huyu.
Yu. Kwa mujibu wa hawa wanaoabudu huyu babu hawa wako hapa, na wakienda kumuita huyo babu anawaitikia, kwa sababu aliyekufa ni roho na roho haifi.
Na kwa mfano sasa kama ni bibi sasa ndo amekufa kwenye familia, huyu Mungu anamjua huyo bibi?
Hapana, mabibi hawatengenezi ukoo. Hii inafuata ukoo wa wazee, kwa hiyo hii inalenga zaidi wanaume. Kwa hiyo
Wote hata kama ni watoto wadogo.
kila anayezaliwa tu anapelekwa kwa babu na kwa mababu kwamba apokea watoto na kulishwa vyakula mbalimbali, ila wanaoelewa zaidi ni waliofanyia ibada, kwa sababu wengine tumebahatika kuokolewa hatukumfanyia ibada. Sasa leo tunamshukuru Mungu.
Hebu tuelezee huyu mtoto analetwaje hapo? Kama mfano mtoto anaumwa sasa, huyu Mungu anamsaidiaje huyo mtoto?
Imani ni kitu cha ajabu sana.